To be kama vile ni ku give back, you know?
Oh yeah.
Lakini like anything Wema does inakuwaga kama vile ni big deal and people are like attacking and mimi sijawahi kujali.
Yeah. Kweli.
I never care as long as I live my life and sijawahi kumbughudhi mtu yoyote.
Yeah.
Kama mtu hawezi kunifollow, ani unfollow.
I know. Yeah.
Sijam force mtu kunifollow page yangu and siwezi kumforce mtu pia anifuatilie vitu vyangu if they don't like it, kwa sababu mimi sijawahi kumfuatilia mtu.
Shusheni mic jamani kidogo. Yeah. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo I would like the same thing to apply to me, kwamba nisifuatilie the same way.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo we're here for Gigy.
Hmm?
I am not going to be talking about hizi mambo za matangazo because I see a lot of people are talking about it. So I'm here to have fun. Manunu, let's go, baby. Let's go have fun.
Juzi tuliona Uwoya alikuwa na Mio
Yeah.
lakini sikuona wewe. Kuna tatizo ambalo linaendelea.
Sikualikwa. No, sikualikwa. No, and I told her, nilimwambia kwamba mbona sijaalikwa, sijapata mwaliko. And she was like, labda mtu ambaye nilikuwa nimemassign akualike or whatever amechelewa. Nikamwambia basi, then you guys have fun. Kwa sababu obviously like mtu ukialikwa kwenye shughuli lazima uambiwe prior.
That's true.
Sio unaambiwa the same day of the event. Kwa hiyo I never got an invite. Nikaambiwa the same day. Niliambiwa siku hiyo hiyo ya event.
Okay.
Na mimi pia on top of that nilikuwa na shoot, kwa hiyo sikuweza kufika.
Sawa sawa.
Guys, can I go? Where's my dog?
Wema, kuna kijana ambaye anaonekana kwamba anaonyesha sana kuvutiwa na wewe na yuko nyuma yako hapa. Huyu hapa kijana anasema kwamba
Okay. Oh, this one. Oh, hey.
anasema kwamba anavutiwa sana na wewe na anatamani siku moja kutia ujauzito.
Mzima. Za kwako. Hey.
Una lipi la kumwambia wewe?
Mungu wangu, vitu mlivyovisema hapo ni vizito sana.
Ndio.
Ujauzito tena? No. Where's my dog? Where's Manunu?
So Wema,
Where's Manunu?
take
Oh my gosh, thank you so much, sweetheart.
Kubali Wema kweli kabisa.
Guys, everybody so much. Yeah, nampenda sana. Mdogo wangu.
Yeah.
Ni mdogo wangu Gigy. She's my baby sister. I love her so much. Yeah. And I wish her happy birthday. Na tumekuja leo kumcelebrate Gigy. Mambo ya kuniuliza kuhusu matangazo sitaki.
Gigy amepitia magumu sana hapo nyuma na alifungiwa na BASATA.
Yeah, na nimempa hongera zake. Yeah.
Una lipi la kumwambia? Kwa sababu alikuwa adhabu.
Well, she hasn't. Like, I learned through her mistake.
Yeah.
Vile alivyovifanya basi aviepushe.
Yeah.
Sababu she's a human being. She's not perfect. Yale aliyofanya basi I oh my gosh, thank you so much.
Okay.
It's going to be kama vile ni ku give back, you know?
Oh yeah.
Lakini like anything Wema does inakuwaga kama vile ni big deal and people are like attacking and mimi sijawahi kujali.
Yeah. Kweli.
I never care as long as I live my life and sijawahi kumbughudhi mtu yoyote.
Yeah.
Kama mtu hawezi kunifollow, ani unfollow.
I know. Yeah.
Sijam force mtu kunifollow page yangu and siwezi kumforce mtu pia anifuatilie vitu vyangu if they don't like it, kwa sababu mimi sijawahi kumfuatilia mtu.
Shusheni mic jamani kidogo. Yeah. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo I would like the same thing to apply to me, kwamba nisifuatilie the same way.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo we're here for Gigy.
Hmm?
I am not going to be talking about hizi mambo za matangazo because I see a lot of people are talking about it. So I'm here to have fun. Manunu, let's go, baby. Let's go have fun.
Juzi tuliona Uwoya alikuwa na Mio
Yeah.
lakini sikuona wewe. Kuna tatizo ambalo linaendelea.
Sikualikwa. No, sikualikwa. No, and I told her, nilimwambia kwamba mbona sijaalikwa, sijapata mwaliko. And she was like, labda mtu ambaye nilikuwa nimemassign akualike or whatever amechelewa. Nikamwambia basi, then you guys have fun.
Kwa sababu obviously like mtu ukialikwa kwenye shughuli lazima uambiwe prior.
That's true.
Sio unaambiwa the same day of the event. Kwa hiyo I never got an invite. Nikaambiwa the same day. Niliambiwa siku hiyo hiyo ya event.
Okay.
Na mimi pia on top of that nilikuwa na shoot, kwa hiyo sikuweza kufika.
Sawa sawa.
Guys, can I go? Where's my dog?
Wema, kuna kijana ambaye anaonekana kwamba anaonyesha sana kuvutiwa na wewe na yuko nyuma yako hapa. Huyu hapa kijana anasema kwamba
Yupi? Oh, this one. Oh, hey.
anasema kwamba anavutiwa sana na wewe na anatamani siku moja kupitia ujauzito.
Mzima. Za kwako. Hey.
Una lipi la kumwambia huyu?
Mungu wangu, vitu mlivyovisema hapo ni vizito sana. Ujauzito tena. Where's my dog? Where's Manunu?
So Wema,
Where's Manunu?
take Anachoweza kumwambia Wema kwamba nampenda kuliko wanawake wote duniani.
Oh my gosh, thank you so much, sweetheart.
Na nikipata nafasi ya kumkubali Wema, kweli kabisa mimba nishaota.
Guys, everybody so much. Yeah, nampenda sana mdogo wangu.
Yeah.
Ni mdogo wangu Gigi. She's my baby sister. I love her so much. Yeah. And I wish her happy birthday. Na tumekuja leo kumcelebrate Gigi. Mambo ya kuniuliza kuhusu matangazo sitaki.
Gigi amepitia magumu sana hapo nyuma na alifungiwa na BASATA.
Yeah, na nimempa hongera zake. Yeah.
Una lipi la kumwambia kwa sababu alitoa adhabu?
Well, she happens. Like I learned through her mistake.
Yeah.
Vile alivyovifanya basi aviepushe.
Yeah.
Sababu she's a human being. She's not perfect. Yale aliyofanya basi I oh my gosh, thank you so much.
Okay.
So much. Yeah, nampenda sana mdogo wangu.
Yeah.
Ni mdogo wangu Gigi. She's my baby sister. I love her so much. Yeah. And I wish her happy birthday. Na tumekuja leo kumcelebrate Gigi. Mambo ya kuniuliza kuhusu matangazo sitaki.
Gigi amepitia magumu sana hapo nyuma na alifungiwa na BASATA.
Yeah, na nimempa hongera zake. Yeah.
Una lipi la kumwambia kwa sababu alitoa adhabu?
Well, she happens. Like I learned through her mistake.
Yeah.
Vile alivyovifanya basi aviepushe.
Yeah.
Sababu she's a human being. She's not perfect. Yale aliyofanya basi I oh my gosh, thank you so much.
Okay.